Umeolewa, unajistiri, unachiti, heshima iko wapi?
Hapo heshima haipo. Mwanamke mwenye kumheshimu na kumtii mumewe, kucheat kwanza anaona kama vile anachomwa kisu.
Mm.
Kama anachomwa kisu. Lakini bado mwanamke wanawake mlivyoumbwa, mwanamke hawezi kuchiti mfululizo kwa muda wa siku 90 bila kujulikana.
Mm. Mm.
Haipo.
Anajulikana vipi?
Wanawake huwa mnafanya mambo yenu emotionally, kwa hisia.
Mm.
Ukipata mwanaume mwingine ndani ya siku 90 ukiwa naye, lazima atakubadilisha hisia na vidalili huku nyumbani lazima vitaonekana.
Mm. Mm.
Ni tofauti na walivyoumbwa wanaume.
Mm.
Mwanaume anaweza akawa na michepuko 30 na nyumbani akabaki akawa vile vile.
Mm.
Utamshika tu kwenye simu, lakini tabia zake zitabakia kuwa vile vile.
Mm.
Wanawake ni tofauti. Ukilala mahala hujifichi, huwezi kujificha.
Mm.
Labda uwe umeenda kuiba tu hela, ila ukizama, yani kweli ukapenda, ndani ya siku 90 utashikwa tu.
Mm. Mm. Mm.
Yani kuna vile ambavyo tabia zako zinabadilika kwa sababu ya kimaumbile ambavyo nyewe mmeumbwa kwa hisia zaidi.
Mm.
Sasa turejee kwenye utii.
Mm.
Mimi naamini wake zangu wananitii kupita kipimo. Na kila siku katika vitu ambavyo nawashukuru sana hivyo.
Mm.
Kwamba nawashukuru mnaniheshimu na mnanitii kupita maelezo.
Mm.
Nasema hivyo kwa sababu unaona utii wa wazi. Yaani kuna wakati mke wangu anatamani kufanya hiki, naambia hapana, hicho acha, fanya hiki.
Mm.
Anafanya huku roho inamuuma, lakini anafanya kwa sababu ya kutii.
Mm.
Kuna vitu vingi ambavyo unaona kabisa kwamba mbona angeweza kujifanyia tu, lakini kwa nini amesubiri mpaka apate ruhusa yangu mimi?
Mm.
Mbona kile angeweza kwenda kufanya tu, kwa nini amesema hapana, hakufanya mpaka kwanza apate consent yangu mimi? Kwa hiyo hicho mimi kiukweli nawashukuru na nawashukuru sana.
Mm.
Na hayo mengine ni siri ya mtu. Siwezi kuwaapia wake zangu.
Na mwanaume anayetaka wape tips hapo dokta.
Mimi ninachoapia, yes.
Mwanaume anayetaka kuoa amekaa na mwanamke muda mrefu, anamwambia nitakuoa kesho, nitakuoa kesho, mke wa pili, nitakuoa kesho, nitakuoa. Hizo cases zipo sana. Mwanaume wa namna hii ana avoid nini?
Kuna wale ambao wanakuwa ni wanafiki.
Mm.
Yaani ukiona mwanaume anamwambia mtu nitakuoa, katika watu 10 anamwambia atawaoa, huenda hakuna hata huyu ambaye kweli anafikiria kumuoa.
Mm. Mm.
Kwanza hili naomba wanawake walielewe.
Mm.
Sio kila anayekwambia nitakuoa basi atakuoa kweli. Si kila anayekwambia nakupenda kwamba anakupenda kweli.
Mm.
Yaani mwanaume kusema neno nakupenda ni kama vile tu kutafuna Big G.
Mm.
Sio kitu kigumu hivyo. So angalia matendo yake kwa kile kipindi ambacho mmekaa naye, ndio yanayotosha kujua kwamba kweli huyu atanioa au la. Na wengine wapo ambao kweli ni wa kweli wanataka kuoa ila wanaogopa wake zao.
Mm. Mm.
Ni ujasiri wa hali ya juu kuoa mke wa pili na ukiwa na mke wa kwanza na unajua vurugu zitakazokuja kutokea. Ni ujasiri wa hali ya juu.
Mm. Mm.
Lakini kama kweli anakupenda na kama kweli ni mkweli, atakuoa. Kwa hiyo wanawake, tipu ni hiyo. Yaani sio kila unapoambiwa unapendwa basi unapendwa kweli.
Mm.
Wanaume huwa wanatumia neno kupenda ili wapate ngono.
Mm.
Halafu wanawake huwa wanatumia ngono ili wapendwe. Umeona mtego uwe?
Yeah.
Ehe, ndio maana utagundua wakati mwanaume anakuapproach anakuwa na mapenzi, mapenzi, maneno, maneno vingi sana, lakini anachokitafuta.
Mm.
Halafu ukishampa kile unaanza kushangaa messages zilikuwa 10 kwa siku zinakuwa 6, 4, 3, 2, 1,
Ubize unaanza.
Baadaye zero.
anakuwa busy. So
Alafu akiwa bize kuna mwingine huko anapambana na wewe, anakucheki.
naye kule anaambia nakupenda, tena anamfuatilia kweli kweli. So sio kila anayekwambia nakupenda ndakuoa ni mkweli, hapana.
Mm.
Lovey dovey.